Pamoja na vijana wenzie na maafisa na maaskari kwenye jeshi la polisi wamechukua hatua hizo. Kwa sasa unakaa muda mwingi sana kuyasikii matukio kama hayo yakitokea. Niendelee kuwaomba wana Dodoma, panapokuwa na viashiria vya mambo hayo msikae kimya, toeni taarifa. Lakini pia niombe kutoa rai namna pia ya kupunguza matendo ya ukatili kwa jamii zetu. Watu hawapendi kuambiwa hivi, lakini ndio ukweli. Iko changamoto ya afya ya akili miongoni mwa wanajamii, na bahati mbaya sana mwenye changamoto ya afya ya akili ni sawa na mjinga tu, mara zingine hajitambui. Tunapopata nafasi ya kuwa na mikusanyiko kama hii, wakati mwingine ni vema pia tukawalika wenzetu wa madaktari ya afya ya akili, angalau watoe mada tu, yaani vile viashiria vya changamoto ya afya ya akili vinafananiaje. Then kila mtu mmoja mmoja atapata nafasi ya kutafakari, pengine si yeye wala si nyinyi mlioko kwenye ukumbi huu, lakini pengine jirani yako, ndugu yako, mtoto wako pengine ana changamoto hiyo. Tukiweza kutibu maradhi yao mapema, inawezekana tukapunguza matendo ya ukatili, kwa sababu haifikirishi na wala haingii akilini. Inawezekanaje mwanamke uliyempenda ukamtafuta ukamtongoza kwa miaka mitatu, miaka minne, baadaye ukafanikiwa kumwoa, unakaa naye mwaka mmoja, unakuja kwa kosa dogo tu unampiga, unamuumiza jicho, unamtoa meno wa sebleni, anakuwa tena hatazamiki. Sasa ni kitu gani hicho? Inawezekanaje kuna mwingine anahangaika kwa miaka kutafuta mtoto hampati, wewe unampata mtoto, chenji ya shilingi 200 unamkata vidole. Inawezekanaje? Ni akili hiyo ya kawaida kabisa. Lakini matendo haya kwa sehemu kubwa sana ni changamoto ya afya ya akili. Tutake tusitake, tunapozungumzia ukatili wa kijinsia tuone sasa umuhimu wa kuhusisha na changamoto za afya ya akili. Mikusanyiko kama hii ya uhamasishaji iendane na utoaji wa elimu wa jambo hilo.